Tuko na Msonyo. Msonyo versus Jay Tozee. Oh yeah. Alafu pia tutakuwa na Jiki Bwengo versus KBMC. Sawa. Okay. Nusu finali ni round ngapi judges? Mbili. Sawa. Bana nitafutie beat mbili hapo. Okay. Msonyo. Msonyo kutoka Keko. Au alafu pamoja na Jay Tozee. E bana, kwa heshima ya judges hapa Mansuli Songa pamoja na PDMC. Mimi naitwa Odongo Dwa na kukaribisha kwenye hii nusu finali ya episode ya 8 ya City Rap Battles, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa season ya 4. Round ni mbili, ikianzia huku next round itaanzia huku. So yoyote anaweza kuanza.
Hey, Msonyo. Ya mwenzako akinyolewa zako untia maji, una kipaji cha uchanaji zaidi ya ujuaji, mwendo wa kipondo na kupa madongo. Wewe tozi umesimama kibitozi na kutoa machozi, unaguna pua na kuchana mistari, mwanangu shafulia ya leo kiuno utanyonga, chunga usiku hujamsikia songa, utapigwa konga. Ai, unajidai dai leo chomoki na kupiga za kijoti, utaniambia nini we mpoki? Nitazame kwa makini mistari na kuangalia akilini. Mbona macho yako mekundu, umelewa pombe, mfukoni mtupu, una hata buku ya kunywa supu. We msanii kweli, mbona kama dalali wa samaki? Unaangalia wapi? Unataka ya nitazame hapo, cheki na fimbo mimi nakuchapa, unachana taratibu, cheki unavochana, wala sikuonea aibu. Sikiza kwa makini, na kukalisha na kutiririsha na kupiga ngumi unabisha. Nite Msonyo, nikusonya au nikutue tusi, wewe ni mti kama karatusi.
Yeah. Amekuja dogo mwingine hapa anaitwa Msonyo. Dogo nakupa onyo, mamako anakutafuta uende akakupe nyonyo. Dogo kwanza shingoni umevaa kicheni, kicheni soba kubwa akifiki bukuteni. Hapa katikati naona umevaa mdoli. Mbona mdomo na mafuta au umetoka kunywa mtoli? Masikioni ni vipuli, kichwani sifuri, ulikimbia skuli. Dogo we kiburi, mtani we jeuri. Unatamba sana umesahau kama hauna nauli. Dogo janja kaa chini, hapo kiunoni kwanza haukosi hata bikini. Dogo janja, au nataka nikupe nini? Nikupe nini na sura yako kama ilini? Dogo janja, kaa chini kwanza nikupige kwanja. Naonekana we mshamba, hauwezi kunata na biti kwangu hauwezi kutamba. Na hiyo kichwa chako chembamba. Haya leo nakufunga kama mkanda. Dogo janja na kurusha kikamanda. Naonekana umeshafeli, acha nikuvishe gwanda. Kwanza we tapeli dogo, unaonekana na hicho kichogo. Una kangozi fulani laini, kangozi fulani laini, utazani maini. We kweli ni shwaini, dogo janja haupo faini.
Yeah.
Yeah, hawa ni makutano wote wazee wa vibelingi wanakimbia tu yani.
Hawa hawajali flow, hawajali style, hawa twende.
Yeah, ila kwenye hii mimi nilivyopenda vitu zaidi nilivyosikia ambavyo vime make sense zaidi ni kutoka kwa Jay Tozee.
Jay Tozee. Sawa.
Bwana Msonyo alianza vizuri. Alivyofika katikati Jay Tozee kama alikuwa anamuonesha muda, kwa hiyo akamtoa mchezoni kwa staili ile. Jamaa kidogo akapotea. Kwa mbinu fulani za kivita zinaruhusiwa, sio mbaya.
Yeah. Okay.
Akiingia mkenge unampeleka huko huko, lakini hiyo ndo kidogo ilimpunguzia pointi bwana Msonyo.
Hiyo ilikuwa mistake eh?
Ilikuwa mistake ile kwa sababu yeah, hadi tena kuja kurudi kujitafuta dakika zikawa zishapotea.
Mkristo pia aliona pale akawa ananongoneza, ah, jamaa kapotea. Zishapotea.
Kwa hiyo Jay Tozee amechukua hii.
Oh yeah. Jay Tozee. Aha, P.
Cha kuongezea kwanza hapo kwa Songa, yani hapo kwamba cha kujifunza pia concentration ni muhimu.
Yeah.
Yani usiwe distracted na vitu vingine.
Yeah.
Kwa sababu unachana labda mtu akasema oya shuka hujui, afu una perform unaanza kuwa morali unakata. Yeah.
Concentration ni muhimu sana.
Tozee alikuwa anaiangalia kabisa saa ile. Sema mwenye akaenda kujipindua. Kaweka kisogoni. Mwana hapo hapo akamchanganya maboya.
Huyo wa Toze, huyo ndugu yangu huyo.
Yeah, Msonyo.
Msonyo ya. Bwana kachukua Toze pia kwa upande wangu.
Toze, okay, nice. Yeah.
Yeah. Oh. Hii ni raundi ya pili imeshaanza. Huyu dogo janja kwanza anaonekana hajasoma, ameishia la kwanza. Mimi ninavyochana dogo anatingisa kichwa, anaonekana line kwanza zimeshamshika. Mistari mingi dogo janja inamwagika, njoo nyumbani mingine ukitaka utahitajika. Kwanza umekaa unadhani umenuna, sasa bora ungebaki kwenu ungeendelea kuvuna. Hapa kwangu hauwezi panda, hauwezi lima. Dogo janja cheki ulivyokaa, hawe ni shilima, huna akili, huna nidhamu. Umekuja hapa unaonekana wewe ni mfanya biashara za haramu. Dogo una sura ngumu, vijana kama nyinyi sola hizi kumkuta hali ngumu, una hali ngumu. Umekuja kuchana, umekuja kuvizia wahudumu, na kichwa chako unaonekana uchumi umekuchumu. Dogo janja wewe ni feria, unaonekana kabisa huko si bakteria. Dogo janja basi kwanza rudi shule, upuzi wako silete hapa, hebu tupa kule. Unaonekana wewe ni mjinga. Dogo janja leo una hivyo nakujua hata Iringa. Unajua mimi nimetoka Iringa na ndo maana ndo navimba mjini kama nyinyi naweza kupa hata mimba.
Ya, umejitahidi kunipoteza ila hujaweza. We maiti hawezi kusimama ndani ya jeneza. Umechana unajidai dai mwanangu hapa kwenye bato wala ukai, cheki navyochana freestyle wa ai, umenipandisha mori, kiatu chako chini kimeisha sori, akifai hata kwa kucheza bori. Ozu nipo na Wema Sepetu, nacheza yechu yechu na kuchezesha michezo fulani. Umekutana na mla majani unajikuna kichwa, mistari natoa kwenye future. Mbona umeacha leo na kupapasa, ikiwezekana nikupeleke geto kafungue kitasa, alafu muuni na kupakata bila hata kuchelewa, misumari na kugongelea, si unajua tena utamu Korea. Sikiza kwa makini jinsi unavyokuchana, mbona kama kuna vitu chini umebana. Wanangu kwenu huyu makini, huyu ni mwizi, anaweza kumuiba hadi mlinzi, nikimsachi namwona kama anailizi. Oh.
Ma MC msivizie wahudumu. Tumekuja kurap. Msivizie wahudumu.
Kwamba mwana mwizi anaweza kuiba hadi mlinzi. Du, no sana. Yaani mlindaji anaibiwa. Bwana, mi bado naona Toze amefanya vizuri kwa upande wangu.
Yeah, bana, kwanza big up kwa Msonyo. Nadhani wewe mara kwa kwanza lakini umeweza kufika semi final. So hongera kwa hapo ulipofikia. Ila mchizi amekubonda.
Bwana Msonyo na makonde mazito sana, sema machache. Umeona bwana, lakini amefanya vizuri, big up mpaka kufika semi final. Jambo zuri umefanya, kazi kubwa.
Sure. Yeah.
Lakini Jay Tozee kidogo amefanya juu yako kidogo, lakini umefanya vizuri pia. Hii pia nitampa Jay Tozee.
Jay Tozee. Makofi kwa Jay Tozee.